Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunazidi kuchambua hotuba zilizotolewa hapo jana kwenye maadhimisho ya Labor Day, na kuna jambo moja muhimu ambalo lilitajwa kuhusiana na hazina ya nyumba, ambayo kuna wakati mmoja, wakati wa hatamu ya Rais Uhuru Kenyatta, pendekezo hilo lilikuwa limetolewa kuhusiana na kukatwa kwenye mshahara asilimia 1.5 ya mshahara wa mfanyikazi, kisha yule mwajiri aweze pia kutoa asilimia 1.5. Je, hili suala la hazina ya nyumba ni wazo muhimu, ni wazo zuri, Tayo?
Sasa jana Mheshimiwa Rais aliligusia kwa kimpango alipokuwa anatetea ile kitu aliita dignified retirement. Yaani mtu akienda kustaafu pension yake iwe nzuri. Sasa alisema kwamba tumekuwa tukichanga 200, alafu aliyekuajiri anaweka 200 na akaweka mikono yake nyuma vile anasema, anauliza hiyo 200 inaweza kusaidia mtu kweli? Na sasa amebadilisha, imesema iko 6% na akaweka statistics pale akasema Februari hiyo iliongezeka kutoka 1.2 billion ikaenda 2.5, mwezi wa tatu 3.5 billion na inaongezeka. Target ni kwamba itakuwa around 6.5 billion kwa mwezi. Sasa hiyo inamaanisha kwamba masilahi ya mfanyikazi sio mshahara ule anapata kila mwezi peke yake. Swali ni wakati ule nitakuwa sina nguvu ama kwa sababu yoyote nimekosa hii kazi, kustaafu kwangu kutakuwa vipi? Anasema weka 5 utaipata huko mbele. Nashuku hii housing fund ni the same, kwamba sio tax, ni pesa zako ambazo unaekiwa wewe, kwa sababu lile jambo kubwa watu wanasema ni kwamba mimi nina nyumba yangu tayari, kwa nini wanikata pesa? Na yeye anasema hii fund tutaitumia na itakusaidia huko mbele. Na ningependa kusema tu jambo moja ambalo nilisikia weekend tukiwa mahali, wale ambao walikuja Nairobi hapa kitambo, kuna wale wanasema hizi nyumba za Buruburu mwaziona hizi. Sasa mimi nilisikia hizi za Ngumo zilikuwa 300,000 wakati hiyo program ilipoanzishwa. Saa hizi zimefika milioni 15, zingine mpaka milioni 20. Kwa hivyo wale wafanyikazi ambao mnapata hiyo bahati ya kuwekwa katika hii affordable housing, na kama mtapewa allocation, tafadhali usipuuze. Ingia pale, chukua hiyo nyumba, kwa sababu wakati ule utaenda retire, hakuna vile nyumba Pangani itakosa mpangaji. Hakuna vile nyumba hapa town tu hapa, hizi zote ziko karibu tu na town zitakosa wapangaji. Kwa hivyo tuangalie, kuna siasa huingizwa na lazima tuisikize siasa, lakini kuna ile hali halisi. Ni kweli ya kwamba hili jambo likifanywa vizuri bila huu ufisadi huko na nini litakuwa la faida. Ni kweli litakuwa la faida, kwa sababu tunalipa even more than hiyo 3% kwa hizi mikato tunafanya ya sako, tunanunua viwanja huko mbali ambapo sengine hatujui utakuja jenga lini. Kwa hivyo ikiwa hii housing fund unakatwa na itakupatia nyumba ambazo hizi zinajengwa, tafadhali tuisikize, tuipatie benefit of doubt, tuone ni vipi itakuwa.
Lakini mbali na kujengwa, Warungu, labda unaweza kuongezea kisha tutarejea kwa Tayo. Kuna masuala fulani ambayo serikali lazima ifanye ili kuwavutia wawekezaji wale wa kibinafsi na pia wale ambao wameajiriwa, ili waone kweli hili ni wazo zuri, mimi kuwa na nyumba mahali fulani ambapo si mbali sana na mahali ambapo nafanya kazi, ni pesa zangu ambazo ninawekeza zitanisaidia. Serikali inapaswa kufanya nini ili kuwavutia wananchi kuona hili ni wazo jema?
Kisheria, turudi kwa katiba, kipengele cha 10 on national values, public participation, kuwahusisha Wakenya, ile tunasema accountability, ku make sure hizo hela zikikatwa zinaenda kwa utumizi zilizopangiwa, na sana sana kukuwe na zile examples ama zile mifano, itakuwa mifano bora. Ukiangalia kama kutaja wakati wa corona, mataifa ya nchi za kimataifa, nchi kama Amerika, kuna ile hela walakata watu inaitwa ya national security.
Uliona wengi hiyo time watu hawakuwa wanaenda kazi. So kuna ile kiasi cha pesa ulikuwa unapewa cha kuweza kukusustain kwa sababu umekuwa ukikatwa.
Naam.
Hapa Kenya hata hii pension, hata kama tumeiweka kwa ile sheria ile ya public finance management kuwa tukisha collect ile ushuru, mtu wa kwanza tunalipa ni mtu mwenye tuko na deni ya nje ya deni ya kimataifa kama ni akina IMF na ile wale wakopeshaji wengine kama akina Paris Club.
Naam.
Mtu wa pili tunalipa ni ule tunaita tunalipa pension. Basa zingine unasikia hata mtu anasema ameenda miezi 2, 3 ama 4 akuwa hajapata ile pension. Hiyo sasa si mfano bora, hiyo si incentive kuvutia watu, na hiyo si motivation.
Naam.
Kwa sababu Mkenya anaangalia ile pension ilikatwa ilikuwa kutoka niajiriwe probably nilikuwa na miaka 27, 28, nimekatwa miaka 22. So ile hesabu yake ya haraka ni kuwa hii pesa nimekuwa nikikatwa imekuwa ikiwekwa mahali fulani ama imekuwa hata invested. So they are not supposed kuwa na ile shida ama issue ikija kunipa, but unapata unaweza kucheleweshwa hiyo hela. So lazima serikali ikuwe na uwajibikaji wa hiyo pesa. Lazima serikali ikuwe na mifano bora in terms of the implementation, kwa sababu tatizo kuu dadangu Mashirima na ndugu yangu hapa si ile kuwa na zile sheria. Kenya ina sheria mzuri sana, tuna katiba iko na 18 chapters na vipengele zaidi ya 260, but ile tunasema enforceability. Rais alitaja maneno 5, 6 yenye anaweza saidia Mkenya jana hata kama hajaongeza Mkenya mshahara.
Naam.
Na yote ni maneno mazuri, digital super highway ni maneno mazuri, but ikija ni ile tunasema enforceability inakuwa tatizo. Unaona tunaenda kule nchi ya Zambia kukomboa shamba kupanda mahindi huko, but huku kuna shamba maekari na maekari. So ile kikuja ni enforceability, hiyo ndio unapatanga haina kumotivate wa Kenya. So lazima serikali ijikakamue kwa enforceability, lazima serikali jitokeze kuonyesha ile mifano dhabiti kwa yale mambo ina promise watu, kwa sababu ni mengi, na above all kipengele cha 10 cha katiba kiweze kutiliwa maanani, na ikiwezekana hicho kipengele kiandikwe kwa kila maofisi na milango ya serikali on national values, ile yenye nasema accountability, public participation na hizo vitu zote.
Naam. Kuna hili swala pia la Wakenya, sio Wakenya wengi ambao wanavutiwa na kuchukua mikopo ya nyumba, ilhali ni jambo ambalo likifanywa vizuri litakuwa na mafanikio kwa Wakenya wengi. Ni vipi ambavyo Wakenya wanaweza kuelimishwa kuhusiana na umuhimu wa hii mikopo na pia serikali inaweza kufanya nini kuhakikisha hii mikopo inavutia?
Kwanza ni kufanya watu waelewe ya kwamba haya si maneno tu. Kwa hivyo kuna jukumu la wale ambao wako katika idara za mawasiliano za serikali, sio kutuonyesha tu hotuba za viongozi wetu wakati ule wanatuambia mipango, lakini waende kwa mashinani pale wakatuonyesha ya kwamba kiongozi alisema hivi mwaka jana, na miezi kadhaa baada ya hiyo promise kupeanwa na jambo hili limefanyika.
Naam.
Kwa hivyo vile ndugu yangu anasema testimonials ni nzuri, ndio watu waweze kuona ya kwamba mambo haya yanafanyika, kwa sababu kile kilichoko ni kwamba watu hawaamini sana.
Naam.
Tumeambiwa mambo mengi, tumeambiwa mambo mengi, yale yametokea si mengi hivyo. La pili ni gharama. Gharama, na nafikiri hapo serikali imejaribu, kwa sababu hata hiyo programu yote inaitwa affordable housing. Ukiangalia hata watu hawaamini kwa sababu hiyo bei iko chini na mambo kama hayo. Kwa hivyo wameshukisha ile gharama kuvutia watu.
Naam.
La tatu, wamejaribu kuweka kwamba ni ile process ni kama ya Rotary, kwamba hakuna upendeleo.
Una apply pale katika ile iko digital, hiyo kitu inaitwa sijui Boma Yangu, una apply pale ukimeet zile conditions, sasa vile nyumba zinaendelea kutengenezwa unajikuta umepata. Kwa hivyo haiwezi semekana imelemea upande gani.
Lakini huko kujikuta umepata ndio pia kuna tashwishi.
Yeah. Hakuna tashwishi, unajua ni vile kuna hiyo deficit ya kuamini. Unajua Kenya tuko na mambo mengi, ni vitu vingi watu hawaamini. Kwa hivyo mawasiliano ya serikali lazima wa enhance. Ikiwa mambo hayo wanasema wanayafanya, kuwe na communication nzuri ya kuonyesha ya kwamba ahadi ilipeanwa na sasa imefanyika. Kwa hivyo ile ni jukumu ambalo hatuwezi wasaidia serikali. Hata ndugu yenu alichukuliwa akaenda huko, kwa hivyo wafanye kazi, watoke nje wa communicate kwamba viongozi walisema kuna the plan, kuna manifesto, kuna nini, na hivi ndivyo mambo yalivyo.
Lakini pia kumekuwa na tetesi kuhusiana na wale ambao wamefaidi tayari katika baadhi ya nyumba ambazo zilijengwa. Kuna wale ambao wamedai kwamba wakuu serikalini tayari wamechukua baadhi ya nyumba hizo, kiasi cha kwamba unapata ndio wewe unataka kuwa na hiyo nafasi, lakini kwa sababu ya uongozi ambao hauko sawa, ni watu fulani peke yao wanaofaidi. Warungu, sijui hilo ni swala ambalo linaweza kushughulikiwa kwa njia gani? Maana hata kama nizo testimonials mnazotaja, mtachukua testimonials za wale wakuu serikalini ambao wanadaiwa kuchukua idadi kubwa ya nyumba hizi. Warungu.
Kabla Warungu hajasema, kuna interview mlikuwa hapa na PS yule Hinga, niliona vizuri, na akasema wanaangalia sana, wanachukua ID na PIN wakiangalia katika hiyo database wahakikishe huyu ndio yuko karibu, hatachukua nyumba nyingi, kwa sababu unajua mambo ya Nairobi, ukicheza block nzima yazaenda na mtu mmoja Kwa hivyo wako very deliberate kuhakikisha ya kwamba mtu mmoja anapata nyumba moja.
Kabisa.
Kwa hivyo lakini tunasema tutajua kulingana na matunda. Kwa hivyo sorry.
Warungu.
Apart from zile sheria tuko nazo na hicho kipengele nimetaja cha katiba cha 10 na accountability na watu kuwa honest, kuna kitu sana Kenya na mataifa ya Afrika hatuzingatiangi sana, kinaitwa political goodwill. Hakuna ule uzuri kija ni kufanya maneno. Kuna vitu nyingi implementation haitaki sheria either ya kikatiba, sheria ya bunge ile tunasema statute, ama subsidiary ama zile tunasema policy. Inataka ile tunasema political goodwill. Political goodwill ni kuwa kama nyumba zigawanywe kisawa, ikuwe ni kisawa. Kuna zile umeona hata rais either mwenye yako William Ruto ama former Uhuru Kenyatta, kuna yale maneno alikuwa anafanya kwa sababu ya political goodwill, anatumia ile tunasema executive order. So lazima kukuwe na ile ukweli wa watu walio serikalini, either ki side ya siasa ama civil servant. Ikija ni ile kugawanya hizo nyumba, kusikue na ile kupractice ubinafsi. Venye mwenzangu amesema hapa Nairobi, usipokaa sawa utapangwa, ulisema utapangwa usipokaa sawa. So lazima kukuwe na ule uwazi na kukuwe na ile goodwill ya watu walioajibika kufanya hiyo kazi. Na pia goodwill ama kwa ule mwenye anapoa nyumba, hamna haja ukuwe na nyumba mbili na mwenzako hana alafu ingine unakondesha. Lazima tukue la ile goodwill na ikuwe tuifanye ikuwe ile tunasema social enterprise. Isifanywe ina capitalistic manner. Lazima tujue saizi dunia iko sana ina practice sana capitalism more than socialism. Ujamaa ama undugu tena haina, hakuna, so lazima, but lazima to make sure kuna hiyo goodwill. Yeah.
Kuna mmoja hapa James Wanzala anasema, anarejelea ile swala la makato ya NHIF, anasema tatizo hata sio 300 ama shilingi 500, shida ni unalipa hizo pesa lakini ukienda hospitalini hakuna dawa, hauwezi kufanyiwa vipimo, ni kama unalazimishwa kuelekea katika hospitali za kibinafsi ambapo utatumia fedha zaidi. Tayo.
Nafikiri hapo Tuta amplify hiyo complaint kwa sababu sasa hatuwezi tetea serikali na hii ni hali halisi. Hata mimi nimetumiwa SMS hapa na rafiki yangu ananiambia we sema huku pia hakuna dawa. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi. Watu wanaenda kwa hospitali za umma hazina madawa. Na ndio nilikuwa nasema sasa ukalishe wale magavana ambao wako sawa na wengine hawako sawa. Watueleze ni nini hasa hasa inaendelea. Lakini hali halisi ni kwamba watu wanateseka, watu hawaamini hizi program zitafanya kazi. Ndio maana tunasema pale ambazo zinafanya kazi watu waonyeshwe, na ikiwa hospitali fulani inafanya kazi basi mimi hata bora niende Thika basi kutibiwa, kama hapa Mbagathi hakuna huduma. Kwa hivyo uwajibikaji wa viongozi itabidi. Kuna kilio kwamba pesa hazijaenda kwa kaunti ndio ina affect utendakazi katika mahospitali. Ni jambo ambalo sisi hatuwezi wasaidia, ni wao waachilie pesa zikwende pale zinatakikana, na zikifika pale watu wawajibike. Na of late nimekuwa nikiona watu wakishikwa, wafanyikazi wa mahospitali wamefuatwa mpaka kwa manyumba yao, wakapatikana na zile bidhaa za hospitali zimeandikwa GOK na nini. Kwa hivyo wananchi tuendelee kumulika watu hawa. Ikiwa ukiona mtu anafanya kazi hospitali na ako na chemist, tuseme, kwa sababu ni sisi wenyewe tunateseka. Ni sisi wenyewe tukinyamaza tutaumia kama tumenyamaza. Kwa hivyo uwajibikaji uwe kila mahali. Tuangalie majirani wetu wale ambao wana maduka ya madawa wanatoa wapi.
Warungu, katika hilo hilo swala kama huyu anavyosema Wanzala, kwamba sio tu kuhusiana na zile pesa zinatolewa, kuna zile sera ambazo zinapaswa kuwepo kuhakikisha kwamba vile vituo vya afya vinatoa huduma kwa namna inayostahili.
Sera ziko, dadangu Mashirima. Ukiangalia kama sheria ya 63 ile tunasema sheria Penal Code. Iko imeeleza makosa nyingi sana na zile vifungo ukipatikana unafaulu ufungwe. Ukiangalia kama wizi, kama kuna wanaiba madawa. Shida ni ile tunasema enforceability. La pili ni sana sana ukiangalia ile maneno ya afya ni devolved. Ukisoma schedule 4 ya katiba ile tunasema part B. Health is one of a devolved function. So ni swala sana linategemea county, isipokuwa probably hospitali kubwa kama Kenyatta. But ukiangalia kuna ile procedure vyenye county zikishachukua pesa zinatuma kwa control budget, sasa ndio wanarudi ina budget wanatumiwa. Kuna hatuitetei serikali kuu kwa sababu katiba imeamuru wapeane ile 15% which is mandatory. Hiyo lazima wapeane. But tuna shida sana na makaunti zetu kwa sababu hata hizo makaunti zetu wanaitisha but hawana ile kugenerate. County iko na mikono mbili, iko na mkono wa executive na iko na mkono wa bunge, hiyo tunaita county assembly. County wameajiri every human resource. Kuna mawakili, kuna watu wa kufanya mahesabu, they are all man of consultant. Mbona watu wasikae pamoja waseme county B ama county C, nini nguvu yetu, tunaweza aje capitalize na hiyo nguvu yetu tuweze kugenerate hela nyingi. Kama ni kaunti ya Nairobi tuseme watu wanatoka kaunti zingine kila siku, Kiambu, Murang'a, Machakos. So kuna ile parking fee, kama strength yenu ni parking fee, mnaweza aje kuwa na ile system mna make sure mmetengeneza hela nyingi, kwa sababu hata mkipeleka hizo hela kwa control budget na mrudishiwe hizo hela, unapata kula ile kiasi mtapewa kwa sababu ya ile mna contribute. Ukienda kaunti za Mombasa na kule kwingine, strength yao ni ile tunasema tourism. How can them capitalize on tourism? Pate kuna ndege zinaingia in and out za watalii. Ukienda kule Mount Kenya maneno na wanasema ni basket ya kilimo. Wanaweza capitalize so that we also don't strain sana serikali kuu iukupe pesa na hizo pesa ndio unategemea kununua madawa na kuweka mahospitali bora, ilhali wewe hausaidii chochote. Ikija ni ile pesa unalipa mishahara alafu unasema hakuna madawa. So lazima kukuwe na ile tunasema a conversation County iko na county assembly, iko na washirika ama wachaguliwa wa ward kama 80 ama 70. Hizo ni vichwa nyingi sana ikija ni kutengeneza ama kusaidia governor kutengeneza policy. So lazima tujikakamue na tuweze kujitahidi ndio pia Mkenya aweze kusaidika.
Naam, shukran sana mtazamaji. Nataka tuelekee sasa katika kaunti ya Nandi ili tuweze kuwasikiza wananchi huko, na naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Daniel Korir amezungumza na mkuu wa chama cha walimu Nandi kuhusiana na kauli yake kuhusiana na hotuba zilizotolewa jana kwenye hafla ya maadhimisho ya Labour Day.
Asante sana. Siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa kwa wafanyikazi humu nchini wakati wa kuadhimisha siku ya leba. Hata hivyo, serikali haikuweza kutoa tangazo la kuongeza nyongeza ya mishahara katika sekta mbalimbali. Je, wafanyikazi humu nchini wanahisia vipi? Hapa siku ya leo niko na mwalimu ili aweze kutuambia ama atupatie hisia zake kuhusiana na hatua ya serikali kukosa kuongeza nyongeza ya mishahara.
Na tulikuwa na matarajio mengi sana. Tulijua rais angetupatia nyongeza ya mshahara, lakini tulitoka kama tumehuzunika kweli kweli, kwa sababu rais alidwell mainly on job creation, akasahau wafanyikazi wenye already wako in service. Tunapoongea sasa hivi, thamana ya shilingi yetu ya Kenya imeenda chini, na kwa sababu ya hiyo inflation imeenda juu. Shilingi 1,000 hauwezi ukakombea na hiyo shilingi ya 1,000 ya mwaka uliopita. Saa hizi ukiwa na shilingi 1,000 hakuna mengi utayafanyia. Otherwise we expected the president to give us a salary increment, na najua it is not yet late. It is not yet, kama wafanyikazi, mara ya mwisho tulipata nyongeza ni mwaka wa 2017 tulipo sign CPA which took us from 2017 to 2021, lakini CPA ya 2021 to 2024 ni ile yenye walimu wameita maternity CPA. Hatukupata nyongeza na tulipromisiwa na serikali kwamba immediately economy ikiimprove tutapata nyongeza.
Kama ulivyosikia ni kwamba nimekuwa nikizungumza na mwalimu Paul Rotich, yeye ni kiongozi wa walimu hapa kaunti ya Nandi. Amesema kwamba licha ya serikali ama licha ya sherehe ya leba kuandaliwa hapo jana, walimu ama wafanyikazi humu nchini walighadhabishwa, kwani hawakupata tangazo ambayo walikuwa wanasubiri zaidi inayohusiana na kuongezwa kwa mishahara, kwani anasema kwamba gharama ya maisha imepanda kwa sasa na walikuwa wanatarajia kwamba ama wanataraji serikali itoe tangazo ya kupendekeza ama ya kuwafurahisha ambalo linahusiana na kuongezwa kwa mishahara. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Shukran Korir kutoka kaunti ya Nandi. Tuelekee sasa katika kaunti ya Nakuru ambapo Marian Nyambura naye anazungumzia suala hilo hilo kuhusiana na kama matarajio ya wananchi wa eneo hilo yaliafikiwa matarajio yao katika shughuli ya Labour Day hapo jana. Marian.
Na Mashirima, hakika ni kuwa hapo jana matarajio ya Wakenya wengi ama wafanyikazi kote nchini wengi hapo jana matarajio hayakutimia, na basi swala zima likaibuka kuhusiana na nyongeza ya mishahara hii pindi tu ambapo Rais William Ruto hakuweza kutaja. Kwa hivyo masuala tofauti yakaibuka, lakini nitakuwa tu nikizungumza na baadhi ya wakazi katika kaunti ya Nakuru kuhusiana maoni yao tu kuhusiana na swala hili zima la nyongeza ya mishahara. Nikianza nao, ukianza tu na jina lako uweze kutueleza mwaka uliopita, mwaka 2022, rais wakati huo ama rais mstaafu Uhuru Kenyatta alitoa nyongeza ya mshahara akisema kuwa itaongezwa na asilimia 15 kwa wafanyikazi hao. Mwaka huu swala hilo halijaweza kuonekana. Maoni yako je kuhusiana na changamoto hii ni gani hasa kwa wale wafanyikazi?
Kwa jina mimi naitwa John Meyer. Mimi ni mkaaji wa Nakuru zaidi ya 45 years. Mapresident wote wamekuja nimewaona. Katika juzi mstaafu Rais Uhuru Wakati aliongezea watu mshahara ilikuwa manufaa kidogo, lakini Bwana Ruto hakuna kitu chochote ambayo amefanya. Mimi
Pengine tukizungumza kuhusiana na hiyo mishahara, changamoto tu ambayo umeweza kuiona kwa haswa wale wafanyikazi wa serikali na vile vile wale wafanyikazi wengine.
Unajua changamoto kubwa sana wafanyikazi wa serikali wakiongezwa mshahara. Mimi ni muuzaji wa gazeti katika mji wa Nakuru, Kenyatta Avenue, na nimeuza gazeti miaka yo. Mtu akiongezewa mshahara atabidi akuje kununua gazeti, lakini kama hujaongezewa mshahara utanunua gazeti? Changamoto kubwa sana ni hiyo, ambao mimi naona matumaini yetu katika serikali ya Ruto imefifia. Na mimi nikitoa maoni ya haki wa ukweli, hakuna vile utasema mtu akatwe pesa yake kidogo ya mshahara aongezee mahali fulani na hujaongeza mshahara. NHIF hujaongezewa chochote, ataongezaje kwa NHIF na hujaongezewa? Eh? Sasa hiyo ndio changamoto ambayo iko sahihi inatukumba sisi wafanyaji wa biashara wa Nakuru. Hakuna mwelekeo, tumedidimia, tuseme ukweli. Nakuru nimekaa 45 years sasa hivyo, kwa hivyo hakuna chochote.
Shukran.
Shukrani.
Shukran. Nipate pia maoni ya mkazi mwingine, ukiweza kutueleza kuhusiana na jana, nadhani ulifuatilia yale matukio yalikuwa yanaendelea pale kwenye uga wa Uhuru. Pengine uweze kutueleza kuhusiana na hiyo changamoto ya wafanyikazi kutoongezwa mishahara ama minimum wage.
Kwa majina ni Moses Esekon, mkaaji wa Nakuru na viongozi wa vijana. Hakika ya kwamba gharama ya maisha imeweza kupanda juu na wafanyikazi wa serikali wangepaswa pia kuongezewa mishahara, but wanafaa pia kuelewa ya kwamba serikali ina changamoto nyingi, ya kwamba sasa hivi pia wale ambao hawajaweza kuajiriwa kazi wako wengi. So focus ya serikali inafaa kuwa kujaribu kutoa wale vijana ambao wako huku mashinani waweze kuajiriwa kwenye serikali. Na pia sasa hivi pia serikali pia iko na shida mingi. Ukiangalia sasa hivi tuko na mambo ya floods, kuna watu wanakufa njaa. So focus tu isikuwe ya kwamba wafanyikazi kila wakati wao ni kutaka kuongezewa mshahara. Uchumi pia iko katika hali nzuri. Kwa hivyo kwa muda utakapozidi kuenda mbele, uchumi utakapoimarika, mishahara itaweza kuongezwa, wale pia hawana kazi wataweza kupata kazi. So waweze tu kuelewa serikali, mambo yalivyo sasa hivi ni magumu, naona floods na hivyo na mambo mengine mengi. Ndio.
Shukran sana. Nipate maoni ya mkazi mwingine uweze kutueleza kuhusiana ni nini hasa inaweza fanyika hususan wakati huu ambapo gharama ya juu ya maisha inaonekana na vile vile wafanyikazi wengi wanahisi kufinyika na mishahara ambayo wanapata.
Jina langu ni Jimmy Wagakafo. Mimi ni mwenyekiti wa Nakuru Citizens for Accountability and Development Association, na ningependa kusema ya kwamba jana tuliona wafanyikazi wakiwa na matarajio ya hali ya juu wakingoja kuongezewa mishahara, na niseme ya kwamba serikali ibebe mzigo wake mwenyewe, kwa sababu wao ndio walifanya kampeni wakiahidi Wakenya ya kwamba unga itashuka bei, wakasema wafanyikazi wataongezewa mishahara na mambo mengine mengi waliahidi Wakenya. Na kwa hivyo kwa saa hii Wakenya wanagoja unga ishuke mpaka bei ya 100, wafanyikazi wanagoja waongezewe mishahara, vijana wenye hawana kazi wanagojea waajiriwe. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali jua mambo haya yote ndio iliahidi, na kwa hivyo watimize ili kwamba Wakenya waone ya kwamba kuna serikali inayotawala.
Na ukiangalia changamoto hizo zote ambazo wanapitia, ni nini haswa wanaweza fanya? Je, waongeze wafanyikazi hawa mishahara kwa sasa ama ni jambo ambalo linaweza subiri?
Wakenya wako njaa, kwa hivyo waanzie na njaa kwanza, wakishughulikia mambo mengine yote, kwa sababu hakuna vile ambavyo unaweza ongeza wengine mishahara wakati wengine wanalala njaa. Kwa hivyo first things first, na hivyo ndivyo tunaweza sema.
Shukran. Nipate maoni ya mkazi mwingine uweze kutueleza kuhusiana na mada hii ya leo kuhusiana na ile mishahara ya wafanyikazi ama minimum wage kuongezwa. Wengi walikuwa na matarajio hapo jana ila haikutimia. Pengine ni jinsi gani ambavyo unadhani serikali inaweza hakikisha kuwa imejaribu kuhakikisha mikakati imewekwa?
Kwa majina kwanza naitwa Juma. Nashukuru mambo ya jana, tulikuwa na matarajio makubwa sana ya kwamba mshahara inaenda kuongezwa. Na baada ya Labor Day kuisha jana, tulitoka kama tumesononeka kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Kwa mfano, waliongeza pesa ya NHIF ya uzeeni. Wakati waliongeza hiyo waliona kama maisha iko juu. Kwa hivyo wafanyakazi tunaumia. Waongeze pia mshahara yetu wafanyakazi, tupate kujikimu maisha. Sababu ahadi zenye serikali ilitupea ilikuwa ni mingi. Ndio tunaombea maisha yakuwe mazuri, lakini pia wajikakamue waonyeshe kwamba mwananchi wa chini pia anafaidika na serikali hii. Kwa hivyo waache kuweka mahadi mingi na kuzindua miradi mingi, waangalie ile miradi ilizinduliwa kitambo ikamilishwe kwanza, ndio wazindue miradi mingine, ili hata sisi watu wa chini tuone kwamba tunafaidika.
Shukran.
Asante.
Shukran. Mashirima, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa. Maoni, hisia mseto kutoka kwa wakazi hapa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mada hii yetu ya leo ya nyongeza ya mshahara kwa wafanyikazi, hususan ikizingatiwa kuwa hapo jana ilikuwa siku ya Labor Day. Kwako Mashirima.
Shukran sana Maria Nyambura hapo kutoka kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tutakaporejea tutakuwa kwenye hatua za kumalizia malizia. Pia nitakuwa nakueleza zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7.